Watu hawakawii sana kuvutwa na zinaa. Zinaa ina mvuto kuliko jambo lingine lolote, na ndiyo silaha ya maangamizi ya Ibilisi. Hiyo silaha anaitumia sana kuua kanisa, kuua wachungaji, kuua watumishi, kuua kwaya, kuua viongozi. Ni silaha ya nini? Ya zinaa. Na ndio silaha anayoitegemea kwamba huyu amemshinda kote, lakini nikimtupia silaha hii asalimiki, nikimrushia silaha hii afanye nini? Na ndio maana utaona watu wanakuja kanisani wamevaa nusu uchi, vinguo vifupi mpaka huku, wanaonyesha vipaja vyao kanisani. Wengine wazee wa kanisa kama hivyo wamekaa, wanapata shida kushusha kasketi kake. Kama uliamua kuvaa uchi, unashusha kanini? Kapandishe. Lakini anazidi kufanya nini? Unakashusha kanini? Kama ulitaka ufiche uchi, mbona umekavaa? Kaache kapande. Lakini utaona anajitahidi, ulikivaa kafupi kanini? Leo kila mtu ni washerati tu, uwe barabarani, kwenye gari, kwenye nyumbani, kila mahali ni makwazo tu. Wanawake wote wanavaa uchi. Makusudi ya Mungu kutuumba, alitushonea nguo tufiche. Leo watu hawataki kuficha uchi. Ukivaa nguo ndefu mtu anakuona mshamba sana. Huu mguu wako huu dada wewe, mguu wa bia, mguu wa soda, mguu wa vitunguu, mguu wa nini? Ulipaswa uachie watu waone. Sasa unavaa kongo gani haka? Watu wanakimbizana na vinguo vya humu, ni shida, wanavileta mpaka kwenye nyumba ya Mungu. Na wachungaji hawakaribii, wachungaji hawasemi. Wachungaji hawasemi. Wachungaji ndio wana support kwamba vaa utakavyo.